Nimekuwa nikiendelea kusema kwamba ili ufanikiwe lazima uwe na vitu vitatu. Uwe na pesa, mawazo, hata watu vile vile. Kwa hiyo mara nyingi sana vijana wengi wa Kitanzania wanatumia hiyo formula. Unakuwa na vitu vitatu: pesa, mawazo pamoja na watu. Mbele yako leo niko na mrembo bidada ambaye naamini pia yeye kwa upande wake ametumia vitu hivyo, mawazo, pesa na watu, kufikia hapa alipofika. Nimemfuata tuzungumze kwa sababu kuna mengi sana ningependa uyafahamu kuhusu yeye. Ni miongoni mwa wadada ambao wanapambana, of course, wa Kitanzania ambao wao wanaamini kwenye mapambano. So niko naye hapa, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu vizuri ni nani, lakini pia anafanya nini. Niite Esco, salia hapa. Mambo shwari kabisa.
Poa. Shwari.
Umependeza.
Asante. Asante.
Ni kwa mara ya kwanza tunazungumza hapa, labda kuna mtu mwingine hajawahi kukuona, umeona, wangependa kufahamu Esco anaongea na nani?
Well, kwa majina naitwa Rosie Benito Mgumba. Ila kwa jina la kibiashara nafahamika kama Rosnito Benito.
Rosnito Benito. Yani kwa nini Rosnito Benito? Imekujaje hiyo?
Benito ni jina la babangu kabisa, ndio jina lake halali. Rosnito imekuja, mimi nilikuwa kipenzi cha baba sana. Kwa hiyo nimetafuta namna ambayo naweza kufanana na babangu, ndio maana Rosnito Benito.
Majina fulani kama ya Kireno hivi inaingia humu au nimekosea?
Kuna uniqueness fulani, yes. Yes.
Sawa, unaweza kujiuliza kwa nini nimevaa chain, kwa sababu najua hamjawahi kuniona hata siku moja kwenye vitu kama hivi. Nimevaa kwa sababu mgeni wangu leo ndiyo mambo yake haya. Anashughulika na masuala ya kutengeneza vitu kama hivi, ni sonara. Sonara wa kike. Unajua ukiwatafuta masonara kwa Tanzania kwa upande wa wadada ni wa kuhesabu, yani sio wengi, ni wachache sana. Huyu ni sonara wa kike ambaye anafanya shughuli hizo. Tutafahamu kwa nini aliamua kufanya kazi hizi na tuweze kumjua. Kwa hiyo amenipa hapa nivae muweze kuona. Hii ni silver OG kabisa, eh?
Pure silver yenye stamp kabisa.
Yaani hatari.
Hatari sana.
Ilivyokaa kwenye shingo hapa. Sio utaniachia. Okay. Nataka nijue taaluma ulipata wapi kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka machuo?
Nimesoma shule ya msingi Minazi Mirefu, Ukonga. Baadaye nikajiunga na sekondari Zanaki, form 1 mpaka form 4. Form 5 na 6 nikasoma Jangwani. Chuo nimesoma Mlimani, University of Dar es Salaam, Bachelor of Banking and Financial Services.
Kwa miaka mitatu, si ndio?
Yes.
Sawa, nataka nijue kwa sababu ni wewe ni mjasiriamali, mpambanaji ambaye anapambana. Nataka nijue hobby ya kufanya biashara ilikujaje na ni wakati gani ambapo uliamua kufanya biashara na ulianza na biashara gani?
Hobby, unajua hobby sijui niwekaje, lakini nilijikuta na wiwa tu, yani nilikuwa chuo. First nilianza kuuza nguo kwanza na perfume. Perfume ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza sana. Nguo na perfume kwa sababu niliona watu wana uhitaji sana na niliona mwaka wa pili. Mwaka wa pili nina cheti cha Best Female Entrepreneur Mlimani. Yes. Kwa hiyo nilianza kwenye nguo, nikaanza kufanya na SONARA kidogo kidogo. Baadaye nikaamua kufanya centralization kwa sababu nilikuwa nauza nguo, nauza viatu, nauza mkanda, nauza kila kitu. Nikaona ni settle sehemu moja, ndio nikaamua kufanya SONARA na perfume.
Okay. Nataka nijue ulikuwa una boom au ni pesa kutoka mfukoni kwenye familia?
Nilikuwa na boom, yes.
Sasa mimi naelewa kwamba unapopewa hela ya matumizi shuleni kwa kipindi hicho, lakini pia na unalipiwa ada, ulikuwa unaigawaje hiyo pesa yako? Ule ufanye nini, ununue vitu, uuze? Mgawanyo wa pesa ulikuwaje sasa?
Kwanza kitu chochote ni mipango. Tunapewa hela, yes, ilikuwa kama 7,000 kama nakumbuka vizuri kwa siku, ambayo unapewa kwa pamoja. Haupewi leo 7,000 na kesho 7,000 na kesho kutwa 7,000. Unapewa kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mimi uwezo kwamba nikipewa leo boom langu naweza nikaingiza kwenye biashara, baada ya muda fulani nitarudi na faida, maisha yataendelea, nitapata ile na zaidi kidogo ambayo inaweza kunimudu matatizo mengine.
Okay. So inapotokea umeingiza pesa yako ya boom kwenye biashara alafu ukapata hasara, hali ilikuwaje?
Namshukuru Mungu sijawahi kukutana na hilo.
Kwa sababu vitu vingi ninavyouza sio vitu vya kuoza. Nitanunua shati leo, lakini sio kwamba baada ya siku mbili halitatumika, litatumika. Kwa hiyo kupata hasara kabisa kabisa, namshukuru Mungu sijawahi.
Uko vizuri, ni kichwa kwenye biashara.
Namshukuru Mungu.
Nimesema pesa, mawazo, watu pale chuoni watu walikuwepo, ulikuwa unapata pesa kupitia Boom, lakini pia ulikuwa na mawazo ya kufanya biashara kama hizo. Unasema ulipewa cheti cha mwanamke bora kwenye biashara shuleni.
Best Female Entrepreneur
Mwaka gani ilikuwa?
2017 chini ya ADUFA, Dar es Salaam University Finance Association.
Okay, na nataka nijue huo mchakato wao waliona nini, kwa sababu naelewa chuoni kuna wafanyabiashara wengi ambao mnafanya biashara hizo, so why wakakuona wewe eh?
Ilikuwa sio kuonwa actually, kwa sababu kulikuwa na watu wengi na tulikuwa tunapigiwa kura. Kwa hiyo nili happen kuwa na kura nyingi kuliko wengine.
Sawa sawa.
Ilikuwa unapiga kura.
Okay. Na ulianza biashara mwaka wa pili, si ndio? Kwa hiyo ukaendelea mpaka mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu nilivyomaliza chuo nikawa na muda mwingi zaidi. Bahati nzuri wenzangu wengine ambao walikuwa wameajiriwa tayari wakaendelea kuwa wateja wangu. Na Mungu mkubwa nikaendelea kupata wateja wengine. Ndio hivyo tunasonga mpaka leo.
Na naelewa kwamba mara nyingi mnapokuwa chuoni, mnapokuwa mnasoma, sometimes unakuwa unasoma mtu fani fulani, unategemea nikimaliza hapo nipeleke cheti kwenye kampuni fulani au sehemu fulani niajiriwe. Na wengine ukuta anasoma lakini anasoma tu pale basi, unajua zile, lakini malengo yake ni mengine na fani yake. Kwa upande wako ulikuwaje wewe? Ulikuwa unasoma masuala ya banking, uliamini kwamba nikimaliza hapa na cheti changu nakwenda kuomba kazi baada ya kuomba umekosa kazi, sasa ukaamua kufanya biashara? Au tangu upo chuoni ulisema mimi hapa nikimaliza tu kusoma naingia mtaani nafanya biashara?
Mwaka wa kwanza naanza nilikuwa najua kabisa namaliza chuo mwaka wa tatu nasoma na nikimaliza shule nitapata kazi, nita hivyo yani hivyo. Lakini as muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikawa naona tofauti. Miaka yetu ya sasa hivi sio kama zamani. Zamani ilikuwa mtu akimaliza shule ajira ni constant, yani ni usome tu. Lakini sasa hizi watu wengi sisi tunamaliza chuo, kuna watu tayari wapo mtaani hawana kitu. Ndio maana nikatafuta kitu cha kufanya. Ikawa kama vile plan B kwamba in case nikishindwa huku basi nitafanya huku. Lakini unfortunately, sijui niseme, not unfortunately, fortunately nikaishia kwenye biashara.
Okay. Baada ya kuona mtaani ramani haziendi yani.
Haziendi.
Ulikaa mtaani kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana kwa sababu nimemaliza chuo 2017, 2020 ndio inaisha. Kwa huu ni mwaka wa tatu. Sijawahi kuajiriwa kabisa. Sijawahi hata kufanya intern.
Una miaka mitatu mtaani.
Na miaka mitatu sasa hivi.
Sawa. Na nataka nijue kitu kimoja, naona unafanya SONARA. Na nimesema ni SONARA wa kike. Na hapa Dar tukiwatafuta nyinyi ni wa sio wengi, umeona, ni wachache sana. Nini kilikusukuma kuingia huku? Kwa sababu ni fani ambayo ni biashara ambayo haina wanawake wengi. Wengi ni wanaume. Au kofia kwamba mimi mtoto wa kike niingia katika huu uwanja wa SONARA wakati wanawake wenzangu sio wengi huku. Kwako ilikuwa na hofu, na kwa nini ukaamua kuingia huku sasa?
Huwaga mimi sio muoga. Kwa hiyo first nilikuwa naona nikatamani kama ni nguo pia niliona nikatamani, nenda sokoni nauliza hapa itakuwaje bei ya jumla hivi, nikinunua hivi, nikiuza hivi nitapataje? Lakini hata SONARA pia nilifanya hivyo, nikafanya research, nikaona kwamba kuna kitu naweza kupata out of it, nikaamua kufanya. Actually nilikuwa nafanya vitu kwa wakati mmoja, lakini mwisho wa siku nilivyoamua kufanya centralization nikaamua kubaki hapo, lakini nilikuwa nafanya toka mwanzo.
Sawa, nataka nijue kwa sababu unapokuwa unaanza biashara lazima uwe na kianzio, nasema mtaji. Wengi wanakuwa wanashindwa kuanza kwa sababu ya mitaji, unajua zile. Na kuna mtu mwingine anatamani kujua Rosnito Benito, kwamba wewe mtaji wako uliupataje mpaka right now uko na biashara kubwa na mambo yanaenda?
Mimi marafiki zangu wengi wananiita mbahili. Mbahili kweli, naheshimu sana pesa. Mimi mhehe mhehe pure. Wananiitaga mhehe wa Machame kwa sababu nina tabia za Kichaga. Hela yangu mimi at first nilikuwa kama nilivyokuambia, nilikuwa na save kutoka kwenye bomu langu. Kwa sababu matumizi ya kishule shule, unalipa chumba bei rahisi, ilikuwa na uwezo, yani inawezekana, ukiamua inawezekana. Kwa from there nika save. Kama nakumbuka saa vizuri, ilikuwa kama kwenye 200,000 na mpaka 300,000.
Ambayo for a start hivi nilianza na vitu vichache sana. Wanaonijua chuo nilikuwa na mzani mmoja na vitu kwenye bahasha tu. Nauza viereni vingapi, vikiisha naenda kuchukua vingine nauza hivyo.
So kwa 200,000 hiyo ulikuwa unakwenda wapi kununua bidhaa zako?
Magomeni. Magomeni ndio kuna Sonara za jumla Dar es Salaam.
So ulikuwa unapata oda au tu unakwenda unachukua vichache afu unakwenda kuuzia wateja?
Mwingine unakuta anajua, anakwambia mimi nataka hereni tops ya nyota, nataka ya kopa, lakini vitu pia nilikuwa navyo though havikuwa vingi, lakini mwingine anachagua from there, nataka kama hii na mimi nataka kama ya yule, au mimi nataka na aina fulani hivyo.
Sawa. Kwa hiyo 200,000, safi. So ulivyokuwa sasa uko nyumbani, chuo kimemalizika, nataka nijue mwenendo wa biashara yako ulikuwaje, kwa sababu unajua unapokuwa nyumbani tofauti na shuleni, kuna wanafunzi wengi, wateja wapo, unakuwa unapata. So upo mtaani, biashara ilikuwa inaendaje?
Kwanza nashukuru sana mitandao ya kijamii imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Instagram ambayo mpaka sasa hivi natumia Rosnito Benito _jewelers. Wateja wengi nilipata huko, lakini pia nilikuwa natembea na vitu kama nabeba vitu vyangu, nabeba mzani wangu, napita, jamani nauza silver, pure silver, hii ina stamp ni original. Hivyo wengi nilikuwa nawapata hivyo njiani, mtu namwachia business card, mwisho wa siku, dada nataka kama ile ya siku ile, dada mimi fulani nimepewa namba fulani, nataka kama kile. Hivyo. Yeah.
So ulikuwa unatembea mtaani maeneo gani?
Sana sana Kariakoo, watu wengi Kariakoo wananijua.
Na unajua kwa mtoto wa kike mrembo kama wewe, msomi, una degree yako kichwani, kutembea jua kali kuwauzia watu wengine wanaona ni tabu, kwako ulikuwa uogopi? Umesoma alafu unapigwa na jua Kariakoo kwenda kuambia watu nauza sijui kieleni sijui nini.
Ukiwa mpambanaji hayo yote hutajali, kwa sababu uzuri hauliwi, urembo hauliwi. Hakuna mtu amefanikiwa kwa sababu alikuwa mzuri sana, labda awe ameshinda Miss World. Sikujali, I don't care. Mtu anaona wewe ndio unauza hivi kweli, ndio hivi unatembea hivi najua, lakini sikujali, yani sikujali. Ukiachana mimi nishaikuuza mpaka nazi. Sijasema vitu vingine siwezi kukumbuka, nishauza mpaka nazi, nimekaa kituoni nauza nazi, nilikuwa na mashine uzuri, kwa hiyo nilikuwa na tangazo kabisa, ukipita nimeweka mwamvuli, hello habari, nauza, karibu jipatie nazi fresh, tunakuna kwa mashine, unachagua na baadaye unakuna kwa mashine hapo hapo. Kwa hiyo ya silver yani sio kwamba ilinifanya nijiandamine sana, nilianza kwenye nazi. Kwa hiyo silver nilikuwa mimi naona nime upgrade tayari.
So hapo kuuza nazi ulikuwa ni upo chuoni au tayari uko mtaani?
Mwaka wa kwanza wa chuo.
Kwa mbishi. Sawa. Na nataka nifahamu sasa, baada ya kuwa unatembeza mtaani jua kali kama hivyo, familia ilikuwa inakuchukuliaje? Msomi wao ambao wamekusomesha kwa miaka mingi, alafu unaingia barabarani kwenda kuuza vitu kama hivi.
At first mamangu alikuwa hanielewi, anaona yani hivi Rose kwamba umesoma hivyo unakuwaje unaishia kwenye kuuza nini? Apply kazi, nipe CV yako, nimpe mtu fulani, nimpe mtu fulani. Lakini sio aliona kama na lack interest na yeye, mwisho wa siku siku hizi ananielewa sana. Watu wengi hawaelewi, yani wewe una degree ulikuwa hapa. Wakati nauza nazi nilikuwa nauza mitaa nyumbani kule kule Darozi, watoto wako chuo wanaamini wakitoka chuo wanaajiriwa, wanaona mimi nimemaliza chuo tena sijawahi kufeli hata siku moja. Tongea naanza sijawahi kufeli kabisa. Hivi Darozi kweli amesoma afu ndo anaishia hapa. Mpaka saa nyingine nikawa naambia mama, naona kama na disappoint watoto waliokuwa shuleni. Lakini mimi naamini yote yanawezekana.
Watu wanashangaa hivi, Sister Rose, da Rose umesoma alafu tena mtaani kama hivyo
Inajua kali, mtu akikuona anaona kama vile maisha yamekushinda, lakini ni wewe unajua unapata nini, una benefit nini out of it. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa changamoto kabisa.
ukajua. So nataka nijue sasa maendeleo ya biashara baada ya kuwa unatembea mtaani, ulikuwa unauza kweli?
Yes, unajua siku hizi wateja wengi wanataka tuwafate, ndio maana kuna magulio, watu wanaenda future ni leo and others, watu wanafatwa sana, sio kama zamani mtu anatoka anafunga safari. Hivi vitu ni extra sana, ni luxury. Labda pete za ndoa na pete za uchumba ndio unakuta mtu lazima afanye, lakini kitu kama cheni, kitu kama bracelet, kitu kama hereni ni vya ziada sana. Yani wachache ambao wana interest ndio wanajua hapa, inabidi niende mahali fulani nikatafute kitu fulani, lakini mtu mwingine akishakiona ndio anajua hivi kumbe vinauzwaga, mimi nikajua inakuwa milioni, kumbe hata laki tu naweza nikapata, kumbe hata laki na nusu kama cheni uliovaa ni 185,000. Mtu anaweza akakuona tena akajua labda umenunua milioni, which is not right. Watu wengi Tanzania hawana uelewa.
Sawa. Nataka sasa nielewe ili kuchukua muda gani kuwa bado unatembeza biashara hadi sasa kwa kusetu sehemu na ofisi yako sasa, sababu unajua unapokuwa unafanya biashara unatembeza, unakuwa na malengo. Nitatembeza kitafika wakati sasa inabidi nifanyaje?
Nitulie. Unaweza na 200,000, nataka nijue sasa kama ulikuwa unaingiza pesa faida ya kutosha, na lini uliamua sasa kwenda kusettle sehemu na kufungua ofisi kwa ujumla?
Tangia ni seto inaweza ikawa kama mwaka na nusu, miaka miwili kasoro hivi. Miaka miwili kasoro. Nilikuwa kama zaidi ya mwaka baada ya kumaliza chuo nikizunguka, baadaye nikatulia.
Kwa mwaka huo ulikuwa unasema unahifadhi au unawekeza polepole.
Hasa, yani mimi ni mchumi haswa, yani naweza nikaweka hela, yani sio kwamba ni mtu yule ambaye nikiangalia hela yangu hivi ninaiona lazima niitumie, hapana. Nikiamua hii naiweka ni nitaiweka kwa vyovyote.
Hiyo imenishinda mimi hiyo.
Imekushinda.
Nikwambia nitahifadhi, lakini itafika wakati nimefika hapa naona cheni kama hii nimeitamani, kesho nitapata nyingine bwana.
Ni vizuri kuwa na mipango, kuwa na mipaka pia. Kwamba naenda huku nitatumia 10,000, basi urudi umetumia 10,000 ile ile. So unaenda umepanga kutumia 10,000, lakini kwa sababu una kadi ya benki, kwa sababu una Tigo Pesa, ukajikuta badala ya 10,000 umetumia 110,000.
Sasa wanasema kwamba ukitumia ikiisha unapata akili ya kutafuta nyingine.
Mimi sijui kama hiyo kwangu ina apply.
Ukitumia iishe, ikiisha unapata akili ya kutafuta nyingine kesho.
Kwamba tumia pesa ikuzoee. Watu wangekuwa wafilisiki basi, kwa sababu wangekuwa wanaotumia sana ndo wangekuwa wanapata zaidi. Watu kungekuwa kuna kufilisika basi.
Okay. Sawa. Sasa umefungua duka, nataka nijue liko wapi kwanza duka lako.
Ofisi iko Magomeni Mapipa, kama unaenda Kariakoo upande wa kushoto, imeangaliana na mwendo kasi.
Sawa. Hapa tupo Mikocheni, eneo fulani hivi tumekutana hapa na nimwambie aje na sample za bidhaa zake ili tuweze kuona, lakini pia naona ziko perfume hapa hizi, manukato. Vipi tena unaona kuna vitu kama hivi
Yeah, hiyo ni sehemu pia ya biashara yangu.
kuongeza yani?
Nilianza kufanya perfume kabla sijaanza kuuza Sonara.
Kwa hiyo hii ni kama biashara mama pia kwako. Kwa mtu akija ofisini anapata vyote. Sawa. Sasa Sonara mtu anapokuja kwako anakuwa labda anakuja nataka nipate cheni fulani hivi labda na herufi fulani hivi na hivi na hivi. Hizo huduma zipi vipi mtu anapata?
Zinapatikana hata hivyo baadhi sijabeba, lakini zipo. Kama unavyoona hivi vitu vingine kuna hivyo sana sana vinakuwaga vidani, kwamba mtu anataka cheni yenye jina langu, yenye herufi yangu. Vinapatikana, yes.
So na mtu akija pale dukani kwako mzigo upo wa kutosha. Zipo pete, hereni nini.
Kila kitu kama unavyoona hapa ni sample tu, sikuweza kubeba kila kitu, lakini kila kitu kinapatikana. Kuna pete za ndoa, za uchumba, kuna hereni, kuna rozali, kuna cheni zenye vidani, kuna bracelet, kuna cheni aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni huwezi ukaja ukakosa cha kupata.
Hapo ni OG.
OG pure silver yenye stamp kabisa.
Unatumia mpaka unasema basi.
Mpaka basi haipauki, haichubuki, haitoki kutu. Baada ya muda inachafuka sababu haya ni madini yakiungana na kemikali, malotion, manini, jasho, inachafuka, lakini inasafishwa na kurudi hali yake ya kawaida.
Yeah, kama unavyoona hapa mkononi mwangu nipo na hereni, zipo pete, zipo chain, kila kitu hapa. Hii ni sample tu ambayo ukienda dukani kwake unapata. Na unajua kuna watu wengine wanataka kujua gharama za kununua kwa sababu kila kitu kina gharama yake kwa sababu ya uzito, si ndio? Nataka nijue sasa bei zinakuwaje sasa kwa wateja ambao wanakuja dukani kununua vitu kama hivi.
Kwenye silver kinachodetermine bei ni weight na mzani pale. Kwa hiyo chochote utakachohitaji inapimwa, bei itatokana na uzito wa kitu utakachohitaji. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akanunua kitu 8,000, mwingine 16,000 kutokana na uzito wa hicho kitu. Kama unavyoona cheni hii ndogo hivi haiwezi kulingana na cheni uliovaa. Kwa hiyo weight
So kama hii hapa, hii pete kama hii unaweka hapo, sio?
unaweka yeye. Mzani unasoma, kwa mfano hiyo ni gramu 5. Kwa mfano hii unasoma, baadaye una determine price kutokana na uzito wake.
Kwa hiyo mnazidishaje sasa hapo? Kuzidisha kwamba kwa pesa yani
Kawaida gramu ni 8,000.
8.
Kwa hiyo kama hii ni gramu 5, maana yake mara 8,000 ni 40,000.
Okay.
Though bei inapungua kutokana na mtu akichukua uzito mkubwa.
Unapunguzia.
Yes.
So hiki ndio kifaa ambacho sonara wetu hapa Rosnito Benito anatumia kwenye kupima, na kama ni okay cha kisasa.
Kiasi. Nasoma. Inabidi kae sehemu flat iwe imetulia. Ukiweka hivi mzani, si unajua mzani una weigh. Sasa ukishika hivi unakuwa haiko stable. Kwa ukiweka chini inasoma 00. Baada ya kusoma 00 ndo unaweka kifaa chako hapo.
Inapima uzito wake.
Na mtu haibiwi hapa. Hakuna masuala ya kuibiana.
Mtu haibiwi kwa sababu mizani inakaguliwa. Kuna mamlaka ya vipimo inapita mtaani. Yaani nishai kupokonywa mizani pia, ambayo nilikuwa sijui kama haitaki kutumika, lakini kumbe haitaki kutumika.
Maana sio kusema oh, Rosnito Benito anatuibia. Si nini kwa huko hauibiwi jamani.
Napima ukiona, manake hata wewe unaweza ukacalculate bei yako kwa kuangalia uzito wa kitu unachonunua. Yes.
Sawa, nataka nijue kitu kimoja ili tuzidi kuwa inspire watoto wa kike ambao wanatamani kuwa kama wewe, shike tu hii. Kufanya inspiration kwa wadada mbalimbali. Ulianza na 200,000. Nataka nijue duka lako sasa hivi ule mzigo ule faida yake kama shilingi ngapi hivi kwa hii miaka miwili mitatu hii?
Faida, mtaji.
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 Mtaji kwa haraka haraka unaweza ukakaribia kama milioni 10.
Hiyo ni kwa haraka haraka.
Roughly yani.
Tukisogea sogea mbele inaweza kazidi kidogo hata 15 hapo.
Hamna.
Safi sana. Kutoka 200,000 mpaka milioni 10, kutoka kuuza barabarani Kariakoo jua kali, watu wanamchukulia poa msomi mrembo kwenye jua, lakini alikuwa anaelewa nini ambacho anakifanya, kipi ambacho anataka. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ukiamua na inawezekana. Na hapa nauza vitu OG, unasema viko sawa kabisa, unavaa kitu mpaka unasema basi, ikichafuka unasafisha, haipauki.
Choka unauza.
Kama ikichoka yaani umeichoka uitaki, unamuuzia mtu mwingine anazidi kuvaa na anapendeza. So mimi mwenyewe pia umenifunza kitu hapo.
Nashukuru.
So mwenyewe kwa nawaza pia, unajua umesoma afu unaingia barabarani tena kwenda kuuza vitu jua kali, inataka ujasiri kweli kweli, au sio bwana?
Ni kweli, lakini kama ukiamua sio issue.
So nataka nijue kitu kimoja. Unajua kwenye biashara hasa ukishafungua duka nini, zipo changamoto nyingi sana hasa kwa nyinyi watoto wa kike. Umeona? Nataka nijue kwa upande wako ni changamoto gani ambazo zinakukuta sonara wa kike kama wewe, kwa sababu najua wanawake ni wachache sana. Kama mwanamke yani changamoto ni zipi?
Kikubwa ambacho nakutana nacho mara nyingi ambacho watu hawakizoei, watu wanashindwa kuniamini, wamezoea wakikutana na Sonara ni mwanaume, akitaka kutoboa mtoto masikio anakutana na ustazi. Sasa anakutana hivi, dada unamtoboa huyu kweli? Yani haelewi, mtu anauliza hii ni pure kweli? Yani anashindwa kuwa na imani. Sijui labda kwa sababu ni mimi ni mtoto wa kike au kwa namna gani ambao wao wananichukulia, wanawashindwa kunifananisha na masonara waliowazoea. Lakini labda ni wanaoniona watambue tu kwamba watoto wa kike sasa hivi tunaweza, sio kama ilivyokuwa zamani. Labda tunahitaji backup sana ili kufika sehemu fulani. Hapana, zama zimebadilika.
Umesema issue ya kutoboa masikio. Unafanya pia kwenye ofisi yako?
Yes, natoba masikio kwa mashine.
Ni vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Ndani ya siku 3 mtoto, mtu mzima amepona.
Maana kuna nisha kushuhudia mtu ametobolewa afu huku nyuma kumevimba, yani kuna pata shida hiyo, amna hizo kwako complication kama hizo?
Kuna watu wanatoboa masikio wanafanya bei rahisi, lakini wanatumia, mimi natoboa na hereni ambazo ni sterilized, yani kwamba ukishaifungua hutumii tena. Lakini watu wanatoboa mtaani na hereni zile za bei rahisi ambazo sio sterilized. Kwa hiyo unakuta unamtoboa mtu na ni ndani unakutana na kama nyama niseme mbichi, kwa hiyo inaweza ikasababisha infection. Mimi sijai kukutana na kesi, wanaonijua wanajua. Sijai kukutana na kesi mtu kavimba au ameshindwa kupona. Hapana.
So unatoboa mtu ambaye anataka hereni, si ndio? Au unatoboa tu kama huduma, kama huduma?
Yaani kutoboa kunajitegemea. Sio kila mtu anayetoboa lazima anunue hereni au kila ananunua hereni lazima atoboe. Mwingine ameshatoboa matundu yake zamani anavaa tu hereni, mwingine ana tundu moja anataka kuongeza la pili, mwingine alipokuwa mdogo hakutobolewa la kwanza, anatoboa ndo anaanza kutoboa, mwingine anaongeza. Yanawezekana yote.
Okay. Kumbe ni huduma kabisa zipo za kutoboa.
Yes.
Nilikuwa sijui kama zipo sehemu kabisa unakwenda. Mimi kama naona tu nyumbani kule unapakwa mafuta mafuta hapa ya nazi, sindano, watu wanakuta wanakutoboa.
Bahati mbaya ni pap hereni na siku yake imekaa pap, hata mtoto alii. Lazima ashtuke kwa sababu mashine inatoa sauti kidogo pap, na sikio la pili pap. Basi mtoto hajawahi kuondoka Sonara analia, labda awe na shida nyingine. Anatoboa baada ya dakika ngapi kamenyamaza, baada ya siku 3 amepona.
Kuna ambao wanatoboa kwenye pua, kwenye ulimi, vipi hao unawatoboa pia?
Hapana, mimi natoboa masikio tu.
Ulimi.
Sio naogopa, kwanza imani yangu hainiruhusu sana. Alafu pia nadhani inahitaji uzoefu au ujuzi zaidi kumtoboa mtu kwenye kitovu au kwenye ulimi, unlike kwenye masikio. Masikio hayana complication sana.
Pua.
Pua ina complication kwa sababu kuna cartilage. Kuna ule mfupa mgumu ule, kwa hiyo inachukua muda kidogo kupona, sio kama sikio. Sikio inawahi kupona.
Unaweza kumtoboa mtu ulimi, mara bahati mbaya sio umekata kitu gani huko, ameanza kutoka damu, inakuwa ni mtihani, unakimbia ofisi.
Ni hatari.
Sawa.
Ni kweli.
Na nataka nielewe kitu kimoja pia. Tunaona mjini kuna warembo wengi wanapambana, umeona wanapambana sana, na jamii imekuwa na tafsiri kwamba wakimwona mdada labda yuko na biashara yake kubwa, maisha yanaenda, wanahisi pengine kuna mtu amempa pesa, kuna sponsor nyuma, labda kuna mwanaume ambaye pengine amemuhonga huyo bidada. Wewe ukisikia vitu kama hivyo unazungumziaje na ungependa kuliongeleaje hili?
Nimesoma finance, nimesoma sources of fund. Katika hizo kulikuwa hakuna sponsor. Sijawahi kufundishwa kama sponsor ni source of fund. Kwa hiyo inawezekana watu na bahati, mimi naita kama ni bahati. Sijui kwa nini wanasema sponsor, lakini labda ndio partner wake. Kusapotiana kupo kwenye maisha. Wewe unaweza ukamsupport girlfriend wako, mtu anaweza akamsupport mke wake. Ni kawaida, ni kawaida na inaruhusiwa. Kwa hiyo ikitokea mtu amepata fund kwa kutumia njia hiyo, haleluya. Ikitokea umekopa benki, amina. Ikitokea umesave za kwako, yote ni sawa.
Okay. Na kwa wanawake wenzako ambao wao wanategemea, yani amewapanga yani masponsa hata wanne, yani ndio sehemu zake za kupata mitaji hivyo, unaweza kuwaambiaje? Pengine nao wale unakuta labda familia au jamii inawachukulia tofauti kidogo.
Kwanza huyo nimpongeze kwa sababu kama amewapanga sponsor kwa ajili ya source of fund, manake kidogo ana maono ya mbele, unlike ambaye amewapanga sponsor ili awe slay queen, ili avimbe, avae, apendeze, ehe. Wao ndo nawazungumzia. Au labda niwape pole. Yule wa kwanza nilimpongeza, lakini huyu nampa pole kwa sababu sijui kama kuna mtu ashai kufanikiwa kwa sababu alikuwa na mwanaume mwenye hela. Unasema money is not sexually transmitted. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza, apambane tu kama alivyoweza mtu mwingine na mwingine akafanya akaweza. Inawezekana kwa sababu utamtegemea huyo, lakini kama ndio unavyosema ni wale wa kupita umewapanga wako wengi, maanake sio kitu ambacho kina uhakika sana. Sio sawa na ukipata biashara yako ukiuza silver utanunua kwa bei hii, utauza kwa bei hii, tofauti difference in price ikawa ndio faida yako, maanake una uhakika kwamba nikiuza hiki nitapata hiki, lakini sio sana pesa ya kutegemea kumuomba mtu. Wanakosaga saa hizi maisha magumu to everybody. Kwa hiyo sijui kama nadhani hata wao sources of income zao kama ndio hizo tayari pia zimeyumba. Kwa hiyo ili kufanya mambo yawe rahisi kidogo, mimi nawashauri wajitume kwa sababu inawezekana. Na Mungu anabariki juhudi zetu pia.
Sawa, na nataka nijue sasa, kwa sababu ulianza kwa hatua ndogo, right now kidogo upo katika hatua nzuri. Biashara hii imekupa nini kwako? Najua viko vingi sana. Mwingine anakwambia nimeongeza uwanja mpana wa wateja, imenipa connection kubwa na watu, imenipa nyumba, imenipa magari, nimenunua mashamba, nimefanya nini. Nataka nijue biashara hii kwako imekupa nini tangu ulivyoanza mpaka muda huu.
Sitapenda kuongelea material things sana kama gari, nyumba, hayo tuyaache kidogo, lakini biashara imenipa connection kama ulivyosema. Sasa hizi mimi napigiwa simu Darozi na wateja wangu Standard Chartered, na washukuru sana kama wananiona.
Hela kwa watu hao.
Na wateja Jubilee Insurance na sehemu nyingine nyingine nyingi. Darozi tunataka, mimi nabeba perfume zangu hata 30. Nikifika na waachia mzigo, wanachagua, wanachagua, wananiambia tutakulipa tarehe fulani, ni saa mwingine anakulipa leo. Kwa hiyo imenifanya nimejuana na watu wengi zaidi kwa sababu namuuzia, nauza bidhaa nzuri, mimi najisifia na naweza kubrag kabisa. Nauza bidhaa nzuri ambayo mtu ukiitumia mtu akiona atauliza, na wewe utaambia bwana nilinunua hii perfume kwa dada fulani lakini inakaa sana. Sio perfume unajipulizia asubuhi ukipanda bodaboda ukifika Kariakoo unanuka struggle. Sina kazi mbovu.
Rothenito Benito hana kazi mbovu na anajikubali kwamba ana bidhaa nzuri kabisa. Na niwakumbushe alipewa cheti huyu cha mfanyabiashara bora wa kike pale chuoni kwao mwaka 2017. Sijakosea?
Sahihi kabisa.
Kaona kwamba kwa wafanyabiashara wote pale chuoni wampe huyu kwamba anastahili kuwa mfanyabiashara bora wa kike pale chuoni. Hongera sana.
Asante. Asante.
Na ndio maana leo anasema kwamba anajikubali kwamba yuko na vitu bora, umeona, na mzigo wake haulali. Anauzia watu ambao kidogo kwenye mabenki huko nini, uhakika wateja wake. So yuko na hela sana.
Namshukuru Mungu, siseme niko na hela sije nikaja kukopa bure. Namshukuru Mungu silali njaa. Hicho ndio kikubwa.
Na kweli tunafanya kazi ili tule.
Muhimu.
Cha kwanza. Kwa hiyo kama pesa ya kula haikushindi, unavaa vizuri, hakuna shida. So mteja yeyote ambaye yuko mkoani anahitaji huduma anapataje sasa?
Tunafanya delivery Tanzania nzima. Da, na tunatuma mikoa yote kwa uaminifu kabisa. Mtu analipa on cost covering basis. Yaani sio kwamba nitaambiwa bodaboda 3,000 afu nitakwambia delivery 5,000, hapana. Mara nyingine natumia hata Bolt, nampa Bolt mzigo wangu, akao mteja anaenda kulipa yeye actually kitu alichosafirishiwa. Kama kutuma mzigo ni shilingi 5,000, namtumia na risiti kabisa kwamba ulinitumia 5,000 ya mzigo na ndio huu mzigo wako. Kwa hiyo sitafuti faida kwenye kufanya delivery. Faida ninayopata naridhika. Delivery ni kwa kumfanya mteja mwingine anashindwa, hawezi kuja ofisini. Kwa hiyo unamwambia mpaka sehemu fulani, unampigia bodaboda mpaka sehemu fulani utaenda shilingi ngapi, kiasi fulani, napaki mzigo wake, namwambia bwana amesema 3,000, okay fine. Kwa hiyo namtumia mzigo wake.
Okay, maana una logo hapo RB eh?
Rosenitho Benitho. Ni hii pia.
Okay, kabisa umejizatiti kila kona yani mpaka logo.
Unapoamua kufanya kitu kifanye, napenda nikifanya kitu nifanye in the very best way, yani naweka juhudi zangu zote, naweka nguvu zangu zote. Ndio maana kama nilivyokuambia nilikuwa nauza nazi, magenge yako mengi, lakini nilijitengenezea utofauti, meza yangu safi, nazi zangu nilidesign kidude cha mbao safi, nina tangazo pale chini na mwamvuli msafi. Kwa mtu wengi wanauza nazi, lakini aliniona tofauti, ndio maana akaja kwangu. Wengine hawakuni, mimi nikaandaa mashine, nilikuwa nakuna 200 tu. Kwa mtu 200 kuwa kae kwenye kibao, wengine wanaume hawawezi. Kwa hiyo ndio hivyo, tunarudi pale pale kwamba ukiamua kufanya kitu kifanye, yani kama vile hautafanya tena, yani weka nguvu zako zote, tumia kila unachokiweza ili mradi utengeneze kitu kizuri. Unajua brand haitengenezwi na maneno. Bidhaa ndio inatengeneza brand. Ukifanya kitu kizuri utakutana na watu wengi zaidi. Sio kwamba mtu anaongea sana ndo anapata wateja wengi, hapana. Utaongea kweli, mtu amshawishi mtu siku ya kwanza, atanunua perfume yako, akijipulizia dakika 5 imeisha, haitakusaidia kitu. Lakini hauongei sana, bidhaa yako inaongea. Yes.
Sawa, naona umevaa cheni hapo na hereni. Nataka nijue ni OG hizo?
Hizi ni hoji za kwangu mwenyewe.
Sio umevaa fake afu unauzia watu OG. Lazima tuone mfano.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yes.
Sawa sawa. So kwa mtu ambaye yuko Dar dukani anafikaje, wanakupataje kwenye social media zote hivyo yani?
Okay, kwa Dar tunapatikana Magomeni Mapipa, opposite na kituo cha Mwendo Kasi. Kama unaenda Kariakoo upande wa kushoto. Namba za simu ni 0653 47 59 19. Hiyo inapatikana kwa simu za kawaida na WhatsApp pia. 0653 47 59 19. Call na WhatsApp zote. Instagram tunapatikana kama Rosenitho Benitho underscore Jewelers. Rosenitho Benitho underscore Jewelers.
Hapo sasa kwenye hizo spelling namna kuzinanilio ungetutajia hapo ni
Rosenitho ni R O S E N I T H O. Benitho ni B E N I T H O. Rosenitho Benitho underscore Jewelers. Yes.
sawa kwa herufi ndogo eh?
Kwa herufi ndogo.
Sawa basi jamani, kama mlivyomsikia hapa dada yetu mjasiriamali ambaye amepambana sana kwelikweli, yuko na vitu bora kabisa, ukivaa nakwambia uhakika yani, na ameanza mbali sana, ametembea barabarani kwenye jua kuuza, lakini right now yupo na ofisi yake na umeajiri eh?
Yes, na kijana ananisaidia. Nampa posho, sio actually, sio ajira.
Unaona sasa ndio hivi anapata posho hapo hapo. Malengo ni kuwa na wengi zaidi, si ndio?
Ni kweli.
Baada ya miaka 5 tunakuona pengine.
Inshallah. Mungu akijalie.
Mimi nataka jamani sasa tuanze kwenda Magomeni pale. Twende Magomeni mkapate huduma. Ona nilivyovaa nimependeza kabisa. Umeona ni moja ya vitu vyake. Kwa hiyo nafikiri mmefurahi kuweza kumfahamu, mmejifunza pia vitu vingi namna ya kuanza hadi kufika katika mafanikio yako na kwenye malengo. Baki na sisi kwa wakati mwingine. Niita Esco. Asante.